Inasadikika kwamba aliyetenda tukio hili yupo katika kituo hiki cha polisi cha Magugu. Ni kweli kwamba yupo hapa, na nini ambacho kimepelekea mpaka barabara kufungwa?
Yupo hapa, leta nishike mwenyewe kabisa.
Shikilia na kushikia.
Yuko hapa na hataki kumtoa, wakatutolea mpumbavu mwenzao pale ndani, kamvalisha koti, wakajua sisi hatuna akili. Sisi tumemuona aliotoka sio yeye, wakaweka matako ya defender pale, wakamchukua wakaenda naye hivi, sio yeye. Na wamerudi na defender wao, yule boya wao yuko pale ndani, sio mwenyewe, ni askari mwenzao. Wametufichia jamaa yuko ndani, hawataki kumtoa. Wenyewe ndo wanafuga hii kitu inaendelea. Hii tukio la ngapi watu wanachinjwa hapo? Pale pale alipochinjwa matukio ni la pili ili sijui. Mtu anachinjwa sijui. Tano. Oh mama yangu.
Na vipi kuhusiana na kutulizwa kwa ghasia hii, kuna watu ambao labda wamedhurika?
Wameshanipiga mabomu. Wako waliodhurika. Yale madubwana yao wale waliokuwa wanapiga limemtulia mama watu mguuni, yuko hospitali pale.
Ashapelekwa hospitalini.
Uhakika. Alafu anajitibu kwa hela yake. Mbwa aliopiga yuko huko anakula maisha, analipwa mshahara. Polisi wanalipwa mshahara kupiga watu.
Zidi. Juzi kati hapa mtoto amebakwa mchana nyumbani kwao, bubu tena ni bubu. Haya matukio ya ubakaji yamezidi. Askari wa Magugu mimi naona hata kazi hawana. Wanafanya kazi ya kwenda kukaba piwa tu, kusachi piwa tu. Matukio yanatokea kama haya ya uuaji hawafuatilii. Tumechoka, watoto wetu tunawaweka wapi?
Na labda huyu mtuhumiwa anayedaiwa kwamba ndiye ametenda tukio la siku ya jana ni mkazi wa hapa, mnamfahamu au?
Tunawaweka wapi watoto wetu? Hatumjui. Hatumjui, ni wa huko, sijui ni walinzi wa kwa Udedra, sijui ni walinzi wa miwa huko. Hatumfahamu. Cha kufanya, angalia sasa hivi watu wanaendelea kuumia tu hapa, mabomu wanatupiga mabomu, sijui tunawashwa. Mtuhumiwa naye wangetutolea mtu wetu tumtafune nyama. Tumtafune nyama. Wangetutolea mtu wetu tumtafune nyama. Nimechoka, matukio yamezidi.
Hili swala tumelishindwa.
Yaani serikali ni hivi.
Askari wa Magugu hawana kazi.
Hii serikali ya Magugu yenyewe.
Haya ni machule hali ya juu.
Si tuna machule, mdogo wetu wenyewe amepigwa mabeto anyanye.
Ni mbaya tu.
Serikali sio, yani sipofanya mazuri kumtoa hiyo raia, leo kituo kinawaka moto wenyewe, yani hivi.
Huyu Riabe atolewe tu. Wamtoe huyu Riabe.
Wananchi tumevurugwaga kwanza ni hivi. Afu mabomu si tushazoeaga wenyewe.
Wanamficha ili iwaje kwanza.
Yani mabomu haya hivi ya machozi tumezoeaga.
Labda huyu mtuhumiwa mmemkamatia wapi au ameonekana wapi?
Mtuhumiwa alipokamatwa amekamatiwa hapo hapo alipokamatwa. Mimi sijui ila na machule, sijui ila na machule yangu wenyewe.
Alafu kwa nini wambebe asimwachie hapo hapo?
Yaani serikali hivi.
Nyie sasa nyie mnataka mumfanyeje?
Afe tu. Afe tu.
Mnataka mpe adhabu ya kufa.
Hapa hapa. Aletwe hapa hapa tujue tunachomfanya si wenyewe. Atolewe tu nje hapa aletwe. Watu jua na machule hali ya juu. Haya ni machule hali ya juu. Na sio tukio la kwanza hili. Ni mara nyingi sana.
Asero, mimi naitwa hapa Omari Jafari Juma. Haya matukio yamezidi sana Magugu. Sasa tunataka tufanye fundisho ili na mwingine asiwe na roho ya kufanya kitu kama hicho, ili ajue wananchi wataniua ni wote wa Magugu. Haya matukio yamezidi, na kila siku wakiingizwa kituo polisi wanatoka. Sasa wakitoka, sisi tuna faida gani? Wakitoka watatuua hata na sisi. Sisi tunataka tufanye tukio ili na mwingine asijifunze kufanya kitu kama hichi. Tumeshachoka. Tumechoka.